Sikufanya shida wapangaji.
Mbona ndugu yako mimi simuelewi yule?
Yaani mimi naona unamuelewa. Yaani mimi ndo sielewi habari zake, sizielewi kabisa.
Anakuwa mkorofi mkorofi, yani kila kitu unachomwambia yeye ni haelewi. Yani kila kitu unachomwambia eh? Hela ya maji hatoi. Hela ya umeme hatoi. Yani amekaa tu ugomvi ugomvi.
Alafu mwisho wa siku mnakuja unaongea naye anakwambia nilipata kichwani sijui na nini, anajitia anajua kushikana.
Sasa ule sio staarabu. Yaani kama ni wapangaji yote mmekubaliana masuala ya maji ya umeme mlipe, inatakiwa mlipe. Sasa anajifanya mkorofi. Wewe ngoja, mimi nina mtego nishamtegea wewe.
Yaani yule show yake ipo. Subiri siku moja atukute na sisi tumeweuka, tumekuwa weu kama yeye. Eh, ndo ataelewa taratibu.
Kwa sababu huo utaratibu mimi sijauelewa kabisa.
Na kamvaa yule, yule ameshindwa. Angenivaa mimi aone.
Huo utaratibu mimi sijauelewa kabisa. Yaani kila kitu akiambiwa anakuwa mkorofi, kwenye hela za maji halipi.
Ah.
Watu wote sisi wabishi. Hizo issue sisi tumekaa sana kwenye manyumba ya kupanga, tumekaa sana. Habari za yeye kuwa mkorofi hatutaki.
Wewe.
Ah, dia sike ni wale nani eh? Unajua wale?
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.
Karibu bwana. Njoo umekuta tunapiga supu hapa.
Asante.
Lete maneno hapa.
Hivi mimi kwa nini na idadi kubwa ya watu wengi wanaonichukia kuliko wanaonipenda?
Yaani hapo ndo kuna kitu hapo hujakielewa. Unipilikane. Yaani kwenye dunia unikiona hii. Unaweza ukawa ni mti mzuri mwenye kusifiwa kwa uzuri wa maua yako, lakini bado usisifiwe juu ya uzuri wa matunda yako. Unipilikane.
Kwa nini?
Aha. Yaani siku zote sura sio roho. Yaani mtu anaweza akawa na sura nzuri lakini akawa na roho mbaya. Hapo hapo anaweza akawa na roho nzuri lakini akawa na sura mbaya. Kuna kila sababu kwenye jambo lolote. Watu wanatenda mazuri kwa sababu, hapo hapo watu wanatenda mabaya kwa sababu.
Lakini mbaya hana sababu.
Ama, umeona sasa akili zako hizo? Yaani nikiangalia kichwa chako kilivyokuwa kibovu, kuna siku naweza nikakwambia moto umeungua ukashangaa.
Moto umeungua kivipi?
Umeona sasa? Yaani hapo kama utashindwa kutofautisha kati ya mti kuota na mtu kuota, huwezi kuelewa.
Bana, wewe unaona unanichanganya tu bwana.
Wewe hapo ulichotakiwa ujifunze vitu vingi katika maisha.
Sawa, ila mimi kuja kwangu hapa mimi nina shida.
Aha.
Pale nilipopanga kuna ugomvi ugomvi mpaka watu wamenikalia kikao nikaitwa. Changamoto hela ya umeme na hela ya maji. Kwa hiyo nimekuja ndugu yangu, naomba unisaidie shilingi 10,000 kama utakuwa nayo, naomba unipe nisaidie.
Yaani ndio maana ulikawa mpole. Yaani ulipokaa unakuja, nilikuwa nikawa nakuangalia wewe, nilikawa nakuangalia. Wewe mbona leo kaja mpole? Nikasema ama huyo ana kitu. Ndio nimeona sasa kumbe una tatizo. Sasa 10,000 hiyo mbona wala? Lakini kwa sasa hivi hapa nitakudanganya. Wewe nenda baadaye jioni ipitie.
Sawa.
Basi hilo limeisha. Kama shida 10,000 tu, mbona 10,000 tunamaliza. Lakini iliyokuambia hayo uyazingatie. Tena ndio uyazingatie kweli kweli.
Haya, sawa.
Basi karibu.
Mimi naenda. Nitakuja jioni.
Haya.
Bwana Mpasuo, nimekutoa kule, nimekuleta hapa ili tuje tujadili swala langu na nilipaje?
Na
Maana siku zimeenda na sioni kitu chochote mpaka sasa hivi, na hela nina shida nayo.
kwanza nikushukuru. Nikushukuru kwa busara zako, aisee umenivumilia sana. Aisee nikushukuru sana. Ila mimi nikuombe kitu kimoja tu. Naomba unipe dakika hizo.
Tano.
Dakika 5 nikuletee hela yako.
Bwana Mpasuo, iko hivi kwenye haya maisha, ukiaminiwa jaribu kuaminika.
Ndio. Ni kweli.
Ulikuja uko na shida, ukaniomba ndugu yangu niazime pesa, nikakuazima.
Na.
Leo hii ni miezi 4 sasa, nimekuvumilia vya kutosha Bwana Mpasuo.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli ndugu yangu, sikatai. Ila kwenye maisha haya ndugu yangu, mimi nakuomba kitu kimoja. Kwa sababu tayari wewe ni kama ndugu, tunaishi nyumba moja hapa. Sawa? Nachokuambia mimi, nipe muda nikuletee hela yako. Naomba nikuletee dakika 5.
Bwana Mpasuko.
Naomba dakika 5 tu. Sasa ninakuletea hela yako. Naomba dakika 5.
Bwana mkubwa.
Ah, vipi ndugu?
Habari za sasa?
Salama kwema?
Da, za pilika pilika.
Niambie. Safi, mbona uko lesi?
Ah, sasa hapa unavyoniona hapa nilikuwa nafuata.
Eh. Mjomba vipi? Ah.
Ndugu yangu hapa na kipengele. Nimekuja naomba unisaidie shilingi 20,000 tu. Mimi mpaka jioni nakuwa nimekurudishia hela yako.
20,000 kama 20,000.
20,000 tu ndugu yangu.
Na usipate shida, lakini kwa sababu umesema jioni nairudisha, mimi mwenyewe nakupa, ila kwamba na shida nayo jioni.
Wala usipate shida. Usipate shida na mimi kabisa.
Haina shida. Si 20,000 tu.
20 tu ndugu yangu.
Haina.
20 tu.
Ila sasa ndugu yangu, uhakika hiyo jioni, kwa sababu nakupa hii na shida.
Niamini mimi. Wewe niamini mimi. Mimi jioni tu. Hata kuna mchongo nausikilizia. Sema tu ili jambo langu limenikuta kwa iko haraka mno. Yaani limenikuta dharura ndugu yangu. Nikaza. Ndugu yangu, shukrani sana. Shukrani sana.
Poa, jitahidi ndugu yangu.
Bwana, hebu ngoja nikimbie nikasolve tatizo. Mimi jioni tuonane.
Haina shida.
Jioni tuonane.
Hawa tusipate shida.
Mimi nitakuwa tayari.
Ah, mimi mwenyewe nimechelewa kazini hapa.
Haina shida ndugu yangu. Ndugu yangu.
Ndio.
Ah, see. Nimefanya mchakato hapa.
Na mimi nikasema ngoja nisubiri hapa kwa sababu ameniahidi mwenyewe.
Yaani yule pale Mariamu yule asifikiri ule ugomvi wa siku zile yameisha. Popote nitakapokutana naye, mimi na yeye tukiwa hawa, nitamkomesha.
Ndugu yangu, vitu vingine vinaepukika. Wewe kwa nini unapenda shari? Yaani kwa nini usiache mambo yakaisha?
Sio kwa Sofia mimi, hicho kitu siwezi kukubali. Kwanza siwezi kutiwa aibu mbele za watu. Anajifanyia na mdomo mdomo sana kunishinda mimi. Ana mdomo kunishinda mimi, nitamkomesha. Anajitia yeye ana mdomo wa shombo, mimi sasa shombo nimezaliwa nao. Yes, mdomo wake unajitia wa shombo, mimi shombo nimezaliwa nao kutoka tumboni kwa mama yangu yule. Nitamfurahisha anapokwambia.
Haya, mnauliweza shari, mimi siliwezi kwa kweli.
Mama, hapa shari imelala. Imelala shari ndugu yangu. Haiwezi, siwezi kukubali. Kwanza hiyo sio kawaida yangu. Nitamkomesha. Subiri.
Kazi ipo. Mimi mwenzako na mambo ya shari yaka siyapendi.
Ah, wewe peke yako shoga yangu mimi.
Ah, haya sawa.
Kemari, mambo?
Poa mzima.
Shwari, uko poa?
Kwa hiyo umemwona Kemal mimi hujaniona au mimi nimekuwa mweusi sana mpaka nipake losheni niwe mweupe?
Ah, Sophie. Salamu ilikuwa inaanza kwa huyu na kuja kwako.
Sio kweli, sio kweli, lakini sawa.
Sidhani kama amemaanisha hivyo bwana.
Hajamaanisha hivyo vipi? Mbona mtu kakutaja jina kabisa kama ngopa hajamaanisha hivyo, angepita hapa angesema jamani za saizi tungemwambia wote salama.
Basi mambo uko poa?
Ya, achana na mimi bwana, niache mimi. Umemsalimia wewe natosha. Hebu super, subiri kwanza kidogo. Mambo.
Sawa.
Yani mwenzako kuna kitu kimenikaa hapa. Unajua kinanikeleketa. Alafu si unajua mimi siwezi kana kitu.
Gani?
Yaani huwezi kuamini. Yaani mwenzako nimetokea kukutunuku hatari.
Nashukuru kama unanitaka.
Nimekuelewa nikimaanisha nimekuelewa, sijui yani hiyo lugha sijui ya Kisera sijui hujaielewa, labda nikwambie lugha watu wanazozitumia. Yaani maana yake nakupenda.
Nashukuru kama unanipenda.
Sasa unashukuru vipi naona kwa kama mtoto mdogo, sasa unashukuru vipi na wewe?
Kwa nini unamaanisha nini kumbe?
Hey, hujui au? Kwani wewe si mtu mzima ujiongeze au hujui? Ah.
Ah, yani unamaanisha kwamba unanitaka yani maana yake.
Ndo maana yake mambo si hayo, naye tunaenda kiutu uzima na kutaka na kupenda. Maana yake sasa hivi mimi sio sijui mpaka tuanze kutongozana sijui ni nini yaka, mimi sina mapigo hizo sina. Mimi mwenyewe 26 afu namba inasebenza. Kwa hapa tunaongea ki 26 26. Sasa mbona kwa kama mtoto mdogo?
Poa. Poa, tutaongea, nitafuta baadaye tutaongea. Sasa hivi niko busy sana so.
Oh, wewe nawe.
Tutaongea.
Ah, bwana nini na wewe?
Mambo.
Sawa.
Mbona unanifanyia hivyo ndugu yangu?
Nakufanyiaje?
Sasa juzi jana nimekwambiaje?
Tatizo wewe maneno mengi, pesa hauna.
Kumbe shida pesa.
Pesa hujui au?
Unataka shilingi ngapi?
Waona shilingi ngapi?
Chukua 15.
15 haiwezekani. 15,000 ndio hela yangu mimi ya losheni. Ukinipa 15,000 afu nitakula nini?
Sasa basi chukua 20.
Ah, 20 hapana, hapo ufanye 30.
30 sio?
Kwa sababu nakupa kitu leo inapenda au hutaki burudani wewe?
Ah.
Maana yake naenda kukupa burudani sio ya nchi, afu mimi sitaki kuongea maneno mengi sana, matokeo tunaenda kuiona mwenyewe.
Sio kesho. Sio kesho. Wewe muda gani uko tayari?
Wewe tu. Mimi hata ukiniambia sasa hivi naenda zangu naenda kuoga tunakutana.
Bora sasa hivi. Basi haina shida, ngoja mimi nikae mambo fulani alafu nakusikia.
Sawa. Ah, mwenzangu mchezo kesa, hata sitaki mambo bure bure. Mimi hapa hela mbele.
Vipi tena?
Poa. Hivyo. Tuendelee.
Kwani na sasa mna biashara gani?
Biashara gani kivipi naye? Mbona sikuelewi? Si maongezi tu kama maongezi mengine au?
Ah, sawa.
Kwani umewaza nini? Wewe una wivu wewe?
Sio kweli. Ni mwenye wivu nani?
Sasa kumbe kwa mimi kuongea na yule mpangaji mwenzangu inakuuma nini? Kwa na wewe si mpangaji.
Basi udugu wangu yaishe.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Kila siku maneno hayaishi mama, kila siku ugomvi hauishi mama, kila siku maneno hayaishi mama.
Nini tena na wewe umeshaanza?
Hivi mimi nilijua kama nimeolewa na mwanaume. Hivyo mwanaume au mwanamke mwenzangu?
Kwa nini unaongea hivyo?
Maana naona kila tunachokiongea unavifikisha huko, kila tunachokiongea unavifikisha huko. Sasa kamwambie mwanamke wako Sofia, mwambie nikikutana naye ama zangu hama zake, nikikutana naye ama zangu hama zake, najua tu litafika. Upo
Yaani mke wangu unanichekesha. Nikajua hata leo mnasema mume wangu siku leo ya Jumapili asubuhi nataka nikuandalie biriani, urelax. Unakuja kuniambia maswala hayo ya Sofi. Wewe Sofi utamuweza wewe?
unanichekesha kweli. Sasa nimshinda kitu gani yule eh? Sikukumaya yule. Au unababaika na nini ndugu yangu?
Kumbuka siku ile hapo alikubomoa na mimi sikuingilia, na telipu hii ya pili akikuvurumula kama kawaida pembeni. Sasa ndo utajiju mwenyewe.
Yule pale, bahati nzuri pale watu walinishikilia, ila asingenishikilia sasa hivi ningekuwa Segerea.
Kwanza una 200 hapa.
Sina.
Sasa mimi nitaendaje kwa mama wewe?
Utajua mwenyewe.
Hey, anajua mzee wa wivu.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.
Ah, akasupa. Inakuwaje mwanangu?
Waliambia Mpasuko. Safi, mambo yanaenda.
Da, sasa mambo vipi mwana?
Safi. Ah, toka asubuhi mwanangu sijakuona.
Nilitoka hapa, nilienda katika mihangaiko yangu huku.
Ndio. Ndio.
Ila nadhani sasa ndo nageuka mara moja.
Ndio.
Ndio.
Lakini sio jambo baya kwa sababu tumekutana, alafu mimi mwenyewe nilikuwa na shida sana.
Ndio.
Nilikuwa na shida na ile issue yale mazingira yale. Kwa hiyo nimekutafuta asubuhi sijakupata, mchana, jioni hii nimeamua nitoke tu hivyo hivyo, lakini nimekuona sasa. Da, nilikuwa nahitaji sana ndugu yangu.
Ah, okay, kale kaela eh.
Ile hela kumbe unajua unakumbuka. Yaani da.
Sasa ndugu yangu, mimi nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Maana sasa nimetoka huku kazini, ila baada ya kwenda huku nitegemea nitarudi na pesa.
Ndio. Ndio.
Ila wameniambia mpaka kufikia majira ya saa 1 hela itakuwa tayari. Sasa kwa naomba unisikilizie mpaka majira ya saa 1, saa 1 mimi nadhani hiyo hela yako nitakuletea.
Habari?
Safi poa.
Ah, ni nzuri. Hivi.
Uko poa?
Ah, basi sikilize. Dakika ni. Samani. Mambo vipi?
Poa mzima.
Ah, ndugu yangu unajua asubuhi nilitoka hapa nikaelekea hivi. Kuna mzigo mmoja nilikuwa nimefuatilia jinsi ya kufanyia mauzo na nini. Ila mpaka sasa ninavyokuambia mzigo uko sokoni na mheshimiwa hela bado na nani. Ila nilikuwa na shida, nilikuwa naomba unisaidie.
Nipe.
Ah, nilikuwa naomba uniazime kama shilingi 20,000 tu. Mimi mpaka ikafika saa 1 mzigo nadhani nitakuwa ushaufanyia biashara, mimi nitakurudishia 20,000.
20,000.
Ndio.
Sio shida, lakini saa 1 unakuwa umerejesha.
Usiwe na shaka.
Inapofika saa 1 unikabidhi hela yangu na mimi nina majukumu huko, sawa?
Ah, ni haina shida. Yaani usiwe na shaka kabisa.
Uaminifu muhimu ndugu yangu, tusije tukasha.
Haina shida, haina shida.
Hii hapa.
Shukrani sana.
Haya, sawa.
Haya, asante, haina shida.
Njema.
Asante sana. Kwa ndugu yangu. Na mzigo wako hapa.
Ah, fresh mazingira.
Uko fresh eh?
Ah, fresh mwanangu, hapa iko sawa.
Sana eh? Haina noma.
Poa Mpasuko. Poa, siku nyingine mwanangu ukiona shida njoo mwanangu.
Shukrani sana kaka. Haina shida ndugu yangu.
Ah, napenda uaminifu kama hao mwanangu.
Haina noma.
Yaani huwezi kuamini tetesi ninazozipata hizi mpaka nashangaa.
Kwa hiyo umetoka huko pupu kwenye hapa pa na kisitiri changu nimekupa. Umefika usisalimie moja kwa moja, yeye mama si fanyaje kufanya nini? Kwani hamna wakubwa au mkubwa uliyezaliwa familia mzima ndio ulikuwa mkubwa?
Nisamee tu mama yangu.
Nimeshakusamehe.
Unajua umbea udata ndio zilikuwa zinanipaisha paisha.
Nimeshakusamehe.
Shikamo kwanza.
Mama.
Basi vizuri sana.
Haya, niambie hicho kitu kilichokutoa huko, hii mama na data, mama na story, mama na nini, unashinda mpaka kusalimia kubwa zako. Haya, niambie kitu gani?
E bwana, kuna habari natembea mtaani hapa. Na hiyo habari yenyewe ni ya kuhusu Supa mpangaji wako. Nasikia amekuwa tishio.
Tishio supa huyo mwizi, supa huyo kaua. Mbona unanichanganya?
Supa amekuwa ni hatari naambiwa.
Mtaani hapa ni hatari. Ngoja nianze kukusomea risala. Sophie nasikia tayari ashapita naye huyu mpangaji wako.
We.
Huyu Kemal tena na yeye tayari ashapita naye.
We.
Na hata hivyo kuna tetesi tena naisikia sikia. Hii tetesi bado sijaipata vizuri. Ikija kukaa vizuri takuja niongee vizuri. Ila wanasema na wewe anatarajia kupita na wewe.
Sasa umbea wako hapo ndio unapokaa pabaya. Yaani unatakiwa uniletee umbea ambao uliousikia huko, sio umbea ambao unanihusu mimi. Asa wewe umetoka huko unakuja uniletee mimi, wewe ulitakiwa uje uniulize mimi. Bwana wewe mama kuna moja mbili tatu. Sasa wewe unatoka huko tu uje uniletee umbea kwangu mimi. Hilo la Sophie umefanya vizuri, la wewe Kemal umefanya vizuri. Lakini la kwangu mimi ndio wewe ulitakiwa uniulize.
Hiyo ni data. Kwa hapo sasa ni kazi kwako.
Huyu mtoto toka aondoke mkewe kawa malaya hatari, kama daladala au ana mdudu huyu.
Odi.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama.
Shikamoo mama.
Mama,
Nimeelekezwa hapa na majirani zako. Nimesikia kuna chumba.
chumba popote vimejaa mwanangu, ila sema kuna mpangaji anataka kuhama, basi anapohama kama utakuwa bado hujapata utakaribisha.
Asante mama. Je, naweza kupata namba yako ya simu?
Yaani mimi namba yangu hata siishika vizuri kichwani. Hebu mpe namba yangu kwanza.
Kwa ndio hivyo mama.
Nipe nikuandikie namba yangu hapo utampa mama.
Ah, basi sawa ina shida. Kwa ndio hivyo mama. Super amekuwa tishio mtaani. Ni super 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 4G kweli.
Yaani kama super na karibu.
Haya mama, asante, mimi naenda.
Na huyu naye. Ukimpangisha hapo kama umemletea super mwanamke. Sasa ananishinda tabia.
Ah, kazi kwako. Mama angalia. Mimi tu ni data hizo nimekuletea.
Au unaembea huyu? Huyu super sasa anataka kuniumiza kichwa. Nimempenda kimapenzi ya kuungwana hataki. Nimembembeleza hataki. Nimemtamanisha paka kumpa labda kumwachia kodi ya nyumba hataki. Nimemwachia paka gharama za kulipia choo hataki. Sasa huyu anataka kucheza na akili yangu. Yaani kila mpangaji anayekuja huku yeye ndo atakujifanya jogoo anawika. Hey! Hajajua mimi mtengeko kutoka Rufiji. Hivi anavyojua ili nuru kila kala, anajua maana kila kala huyu. Sasa ngoja, tutaonana naye mida usiku leo. Yaani simuachi. Sasa nataka nimchezeshe. Kumbe huyu mtoto hajui mapenzi. Ameshanichanganya kwa kweli.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama,
Yaani wewe mwanaume sijategemea kabisa. Unapopita kwa barabara unaonekana mwanaume mzuri. Sio taratibu, sio taratibu, shika adabu yako, umenielewa wewe? Kumbe wewe shoga, mimi nilikuwa sijui. Kumbe hujaogopa ni mtu. Je, Mungu wangu. Yaani mara yangu wote sijakutana na mtu kama wewe. Umeelewa? Kwanza toka ndani kwangu. Toka ndani kwangu. Umesikia? Toka ndani kwangu. Naomba utoke ndani kwangu. Wewe umesikia? Toka ndani kwangu. Mguu ndani wanaingia wanaume wanaosimamisha. Toka ndani kwangu.
mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama,